Kwa majina naitwa Elima Khanaita. Kwa maisha yangu, pesa niliyoishika mingi zaidi ni shilingi 15,000. Mimi maneno ya football nilianza kitambo.
Mimi sikuwa najua wife ana bet, na ningelijua by the way hatungeelewana kabisa, sababu mimi najuanga betting ni ya wale maidlers hawana kazi ya kufanya.
So mimi nilikuwa nafanya kisirisiri. So most of the time akiacha pesa, in fact pesa yake ndio nilikuwa natumia kubet. So akiacha pesa kwa nini kwa longi, mimi nikienda kufua nachukua hiyo pesa natumia kubet. Akikuja nini, pesa yangu ilikuwa kwa mfuko, naambia hata nilinunua chakula.
So venye nilifika home nikabisha, akanifungulia mlango, akarudi immediately kwa kitanda na simu yake. Sasa yeye hakuwa anawachana na simu, nikashindwa nini fani, na hakuwa na wasiwasi. So hata mimi nashindwa ni mgonjwa ama nini.
So venye nilikuwa naangalia messages, yeye akachukua simu kuangalia ni nini naangalia, akaona congratulations. Sasa akaniuliza hii ni nini?
So hata ndio nilikuwa nauliza mke wangu, hiyo vitu wewe sahau. Kwanza hiyo siku nikamwambia wewe lala. Na anaweza kupea milioni 22, wewe ni wazimu.
Sasa akaniuliza hii ni nini, nikamwambia ni kama nimewin pesa fulani fulani. Akaniambia wewe tokanga hapa na mchezo yako, peleka mchezo huko.
So venye alipata message kwamba ati wamtumia message ya kwanza ya 11 million kwa simu yake, akanionyesha.
After ku receive call nikasikia kwamba mimi ni mshindi wa 22 million. So hapo ndo nikamwambia, pia yeye akanyamaza. Akanyamaza kabisa, hakukuwa na lolote la kusema.
Siku hizi mimi naamini sana betting hiyo, na siku hizi kwanza hata mimi ndio kiongozi, mimi ndio na bet sana, na hata sasa hata niko na karatasi hapa wenye huwa na bet. Sioni kama kuna mtu ana bet kuniliko. Lakini niko sawa kila wakati na analysis zangu na nini. Baadaye hata siku hizi na bet sana hata kuliko mke wangu. Siku hizi hata ako down.
Tumeamua tuanze na job kwanza, tuinue biashara, then tuone ni nini tunaweza fanya next.
To understand how passionate sport betting fans are, one simply needs to log on to Facebook and type the word betting. Once you're in there, you'll see a flurry of groups, some with over 98,000 members. To learn more about this phenomena, I sought an upcoming sport betting consultant who bets on behalf of at least 10 of his peers. He helped shed light on how he got started.
I placed 6 teams using 10,000. I got 100,000. Then I went to my guys, I showed them the message. Hey, they were so excited, so they told me like, can you place for me the bet?
His list of clients is rapidly growing.
Right now I have 10 clients. Some of the clients I know them, some I don't know them.
Mumo proudly states that one of his clients won 45,000 shillings last month simply by following his advice. But he is quick to give a disclaimer.
If it doesn't work out, I won't help you.
The 24-year-old university graduate hopes to fully commercialize his venture in the near future. Those are two stories of individuals who have found purpose and money on betting platforms, but not everyone's story has a happy ending. Meet 26-year-old Kennedy Namu, a university student who borrowed 40,000 Kenya shillings from his sister for the sole purpose of betting.
I tried to convince my sister and anisaidie na pesa kiasi naweza start business. Nikamconvince, nikamwambia tuko na best wengine wawili, we own laptops and 40,000 singekuwa kubuy vitu kama printer nini to set cyber shule. At last aliagree. For example, kuna hiyo game ilikuwa ya Real versus Real Betis. Una bet sure win. But unfortunately Madrid wali draw. Hiyo ndio nilikuwa nimeweka 10,000. That is minus 10. Hiyo ndio ingine nika bet 2,000 nikapata 4. Hiyo 4 una bet inaenda yote. Sasa nimeona nimeenda kwa bank nimeona mpaka 6,000.
Mi naweza ajua wazazi, mtoto akikuitisha pesa, don't give in,
Easy come easy go. There's nothing you ever gain ya rahisi ikusaidie.
lakini ikiamua ni kukukula, my friend, utaumia tu.
Hii kitu ni ngori tu yani.
Join us tomorrow on Sport Betting Craze as we show you the big players and the big winners in this betting revolution.